Tunaambiwa pia wakati mwingine ukiwa unafanya mazoezi kuna aina fulani ya chakula inabidi uache.
So tunasema kwanza neno tunasema you can't outwork out bad food. Kuna mtu utasikia mimi nakula, nimekula chips jana, kesho nitafanya mazoezi. Lakini nakula leo vibaya, kesho nitafanya mazoezi. Hicho ni kitu kibaya sana.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula. Tunasema mostly ni wanga. Na wanga nazungumzia ukingoni nitaje vitu vitatu kwa haraka. Maadui watatu kama unataka kupungua. Hao ni maadui watatu. Cha kwanza tunasema ni lactose. Lactose ni sukari zote. Sukari kwenye matunda, soda, juisi, asali, hivi vyote ni sukari.
Mpaka za kwenye matunda. Mpaka asali.
Sawa, mpaka asali.
Maana hapo hapo kidogo kwenye asali mwalimu, maana wengi wanasema mimi sinywi sili sukari, mimi naweka asali.
Chai yangu mimi naweka asali.
Kumbe asali pia ni tatizo.
Yaani ni ile ile. Ni ile ile, yani sukari ni sukari.
Okay.
Tunazingatia neno fructose. Okay? Kitu cha pili ni tunasema gluten, ngano. Yaani ngano kama unakula usiexpect utakuwa free hapa.
Sasa mimi na chapati zangu 4 nazogonga.
Chapati zako nne, mkate, maandazi, kama unataka kufikisha malengo yako miezi mitatu.
Sana. Karibu.
Acha kwa miezi mitatu. Utaanza kujisikia vizuri kwanza. Tumbo litakuwa flexible, hutokuwa unakuwa bloated, hutokuwa tumbo linavimba, linajaa gesi.
Sasa nguvu huyu mwanaume anazitoa wapi mwalimu?
Nguvu Salma zitokani. Da
Si
Tunaambia wanga
Salma.
wanga eh.
kidogo kila sembe yako ile.
So hiyo nasema ni mindset, okay? So shida ni hivi, shida ni kwamba of course ukila ngano labda wali, ugali, hivyo nilikuwa nataka nielekee huko.
Ehe. Ndiyo.
Wanga huko.
Ukila huo wote wanga zinakupa instant energy. Sawa. Can you imagine? Yani just darasa dogo, chakula kinachukua masaa 6 mpaka 8 kuwa digest kikupe nguvu.
Ndiyo.
Lakini ukishakula ugali wali dakika 20 unajihisi una nguvu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya glucose ambayo ipo kwenye damu. Kiwango cha sukari ambacho kiko kwenye damu ndio kinakudanganya nao nimeshiba na una nguvu.
Kwenye damu.
Of course ile nguvu ipo, lakini baada ya muda ile nguvu inashuka, inapotea. Itabidi ule tena, ndio matatizo ya kula wanga. Lakini ukila vyakula kama mayai, nyama zenye mafuta, protein like parachichi, samaki, hivi vyakula ambavyo tunasema ni most of protein na vitu kama hivyo. Yaani kwanza utastruggle, okay? Like kwanza kuzoea, utakuwa unakosa nguvu, ila kwa sababu mwili upo kwenye process ya kuadapt kutoka kwenye kutumia sukari kama chanzo cha energy kwanza kutumia mafuta kama chanzo cha energy. Ndio maana tunasema watu wale nyama zenye mafuta, kwa sababu itakufanya umesikia umeshiba na itaruhusu kutumia mafuta yako halisi ndani, kuchoma mafuta ambayo ulikuwa nayo na sio kutumia sukari.
Sasa hapo kwenye nyama zenye mafuta yananenepesha,
Wakati si mtaani tunaambiwa kwamba mafuta.
Sio kweli?
mafuta mabaya.